Ijumaa tarehe 22 mwezi wa 6 2018, kukaribisha katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inasema kocha Simba atua na uchawi wa Kagame, na habari nyingine inasema talaka ya Mary J yakamilika. Habari kamili katika ukurasa wa 21 wa gazeti la Mtanzania. Na gazeti jingine ni gazeti Uhuru kweli daima likipambwa na habari kubwa inasema Mbenini Yanga afanyiwa vipimo vya afya, na kesi ya Veva Kaburu bado danadana. Habari kamili katika ukurasa wa 31 wa gazeti la Uhuru kweli daima leo Ijumaa. Na habari nyingine nasema Simba kusaka kocha Ubelgiji, Denmark Australia zatoana jasho ni katika kombe la dunia. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa nasema Nigeria kufa kupona leo ni katika kombe la dunia. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mtibwa Sugar ndio mabingwa wapya under 20 2018, usajili waiumiza Yanga kichwa. Usajili waiumiza kichwa Yanga. Ni gazeti la Habari Leo. Na habari nyingine katika upande wa burudani nasema serikali ya mjibu Sugu, habari kamili katika ukurasa wa 30. Na habari nyingine nasema nishaeleza alivyochunwa na Kibenteni, habari kamili katika ukurasa wa 29. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Singida United APR rasmi Kagame Cup. Singida United APR rasmi Kagame Cup. Na habari nyingine nasema challenge ya wanawake sasa Julai 19 Rwanda. Upande wa mashtaka kesi ya Veva wahimizwa. Habari kamili katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na katika upande wa burudani, ujauzito wa Vera Sidika utata mtupu. Habari kamili katika ukurasa wa 11. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipamba na habari kubwa nasema dakika 10 zinavyoitesa Afrika. Inapobakia kama dakika 10 tu hivi mpira kumalizika, hapo ndio magoli yanaanza kumiminika sasa katika magoli ya katika upande wa timu za Afrika. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari nyingine inayosema teknolojia yaendelea kuibeba Australia. Teknolojia yaendelea kuibeba Australia. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Nigeria kuleta faraja inakutana na Iceland, fupa ambalo liliishinda Argentina. Haya ni siku ya leo ambapo Nigeria itakaposhuka kupambana na Iceland. Usajili wa Yanga wapamba moto. Na habari nyingine nasema Arsenal yafanikiwa kumsajili Torreira. Ni gazeti la Nipashe. Na gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari lenye kipambo na habari kubwa nasema Yanga Sports Club kujichimbia nje ya Dar es Salaam kuikabili Gor Mahia. Cristiano Ronaldo amdatisha refa. Na habari nyingine nasema Queen Darleen kupata mwenza WCB. Emmanuel Martin hufuata nyayo za Samatta. Huyu jamaa anatajwa kuelekea huko nchi za nje huko Ulaya. Na gazeti mahususi kwa habari za michezo ni gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa nasema usajili hatari. Usajili hatari. Milioni 800 Yanga zaitega Simba. Usajili huo ni wa Simba na Yanga tu pekee yake ama namna gani? Messi maji ya shingo. Na habari nyingine nasema Simba Sports Club yampa mzuka Kaheza. Na habari nyingine nasema Msimbazi wajitosa kwa wawa. Habari nyingine katika upande wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti nasema Neymar mzigoni Nigeria wakuna kichwa. Neymar mzigoni Nigeria wakuna kichwa. Katika upande wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti tunapamba na habari kubwa nasema hazisomi bale awafuta kabisa Arsenal kwenye rada zake. Na habari nyingine nasema King Messi maji ya shingo Russia. Na kweli maji ya shingo sio mchezo. Gazeti Championi katika upande wa mbele tunapamba na habari kubwa nasema pigo jingine, Mo azuia usajili wa kiungo Yanga. Kiungo mwenyewe afunguka, hatua da kusaini mkataba. Na habari nyingine nasema kocha Yanga ataja striker anayemtaka. Ufaransa yaipiga Peru ya fuzu. Kiungo Simba ajipeleka Yanga. Ni nani huyo? Basi nunua gazeti lako hili la Championi uweze kumfahamu huyo kiungo aliyejipeleka huko Yanga. Wachezaji watano Simba wawekwa sokoni. Ni kina nani hao ambao wamewekwa sokoni? Basi nunua gazeti lako la Championi Ijumaa uweze kuwafahamu hao waliowekwa sokoni kwa siku Ya leo. Na gazeti hili katika upande wa mwisho unapambwa na habari kubwa nasema Ufaransa yaipiga Peru ya fuzu katika kombe la dunia, na habari nyingine nasema rasmi Man U yatambulisha jembe, Ronaldo ni level nyingine. Ni gazeti la Championi Ijumaa. Na gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Simba Sports Club waanza fujo zao, washusha vifaa usiku wa manane, wafichwa Mbezi Beach, Okwi kuwaongoza akina Salamba mazoezini Boko Veterans. Na habari nyingine nasema Yanga sasa lugha moja, Juma meno nje ujio wa msaidizi wa Mourinho. Na habari nyingine nasema Nyoso Ngasa rasmi Yanga. Fred asaini rasmi Manchester United. Ni gazeti la Bingwa likiwa limepambwa na habari kubwa hizo, ambalo ndio linahitimisha kurasa za mbele za magazeti katika michezo kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 22 mwezi wa 6 2018. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo na tetesi mbalimbali za michezo, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii. Asante sana na Ijumaa njema.